Shalom. Yesu wa thamani leo, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya wala wewe, wala wewe, haleluya, bora kuliko dhahabu, wa thamani, Yesu wa thamani. Hebu mshukuru Mungu jioni ya leo, mwambie Bwana asante, unastahili sifa zote. Baba, katika jina lako mtakatifu mwema, Mungu mwenye nguvu na uweza, mwenye mamlaka yote, mwenye enzi yote, mwenye utukufu wote, mwenye mamlaka inayo kazi duniani na hata mbinguni. Jioni ya leo Bwana, tunakuhitaji sasa, useme nasi Mfalme, sema na kila mmoja, tenda matendo yako. Jioni ya leo Bwana, watoto wako tuko hapa, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji Kristo, tunakuhitaji Bwana, maana wewe ni Mungu, Mungu mwenye uweza wote, hakuna aliye kama wewe, atendaye mambo makubwa. Oh, haleluya, mtakatifu, sifa, utukufu na heshima vina wewe Bwana, sifa, utukufu na heshima vina wewe Bwana, sifa, utukufu na heshima vina wewe Bwana. Tuko mikononi mwako, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Kristo, wewe Mungu na uzima wetu. Baba, katika jina lako mtakatifu, tuko tayari watoto wako, tuko tayari watoto wako, tusikie neno lako, tuseme na wewe Bwana, kunena na wewe Mfalme, kuomba na wewe Mfalme. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, jioni ya leo kwa namna pekee tofauti, maana hakika wema wako tumeupata, neno lako tumepata, nguvu yako tumepata, uwepo wako tumepata. Ni wewe wa thamani, haleluya. Wala wewe, oh Yesu, bora kuliko vyote, wa thamani leo, haleluya, Yesu wa thamani. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu jioni ya leo. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu jioni ya leo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi walijisikia amani kuwemo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo? Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu Mwokozi. Haleluya. Mwambie jirani yako hongera kwa kuhudhuria ibada ya leo. Mwambie umependezea. Wow. Haleluya. Wana kituo cha uzima, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametupa kibali, tumekutana tena jioni ya leo. Lakini kwa mara nyingine nimekuwa na mizunguko ya hapa na pale. Mungu awabariki kwa maombi yenu. Nimemuona Bwana kwa viwango vya juu sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini pia nikupongeze wewe ambaye haujaahirisha kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu walishaahirisha kwenda mbinguni mpaka sasa hivi, si ndio? Lakini ili ujue kwamba wewe bado uko safarini, ndio maana umemtii Roho Mtakatifu, umekuja kusema na Mungu wako jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama kawaida yetu, sasa leo ni siku ya maombi, na kwa sababu hiyo ni lazima tutanguliwe na neno la Mungu, alafu kisha twende tukamwombe Bwana jioni ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutakwenda kujikumbusha maneno ya Mungu yanayosema kuyakubali maneno ya Mungu. Sema kuyakubali maneno ya Mungu.
Kuyakubali maneno ya Mungu,
Au unaweza kusema kuyaishi maneno ya Mungu.
kuyaishi maneno ya Mungu,
Au unaweza kusema kuliishi neno la Mungu.
kuliishi neno la Mungu.
Bwana sifiwe.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza, halafu tutajikumbusha maneno ya Mungu pale kutoka sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza, na tutaangalia kuanzia mstari ule wa 6 na kuendelea. Biblia inasema hivi: uwe Hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, na kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au kwa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 9, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Biblia inasema Yohana sura ya kwanza. Baada ya kuwa maneno haya yanasema hivyo, maana yake ni hii. Biblia inasema palipokea mtu mmoja alikuwa Yohana, aliyekwenda kuishuhudia ile nuru ya watu ambaye ni Yesu mwenyewe. Maana yake ni hii hapa: unapokuwa umekubaliwa na Mungu, maana yake unapaswa ujikubali, usijikatae. Wewe sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ya Wapentekoste wa leo ni hatari. Shida. Oh, najivunia kuitwa Mpentekoste, najivunia kuitwa mlokole, najivunia kuitwa askofu mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwa Bwana Mwokozi. Najivunia hilo, maana Bwana alikonitoa aliniona ninafaa, na mimi nikajiona ninafaa, halafu alikonipenda nikapendeka, nikawa mikononi mwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie, ukikubali kupendwa, pendeka. Bwana asifiwe. Ukikubaliwa na Mungu sema. Ukikubaliwa na Mungu sema. Jikubali. Bwana asifiwe. Hebu nisikilize watu wa Mungu. Hivi kuna mtu ambaye nimemwambia aje tukutane hapa leo? Kuna mtu tulikubaliana jana aje tukutane hapa? Aliyekukutanisha mimi na wewe halafu uje uambie maneno haya ya Mungu ni nani kama sio Mungu mwenyewe? Bwana asifiwe. Maana yake ule ujinga ule kuna kusumbua kwa habari ya kuona ibada ni kupoteza muda, huo ujinga nataka leo tuuondoe, tuweke kitu kipya ndani yako. Haleluya. Mwambie jirani yako unajisikiaje? Mwambie unaona nini? Bwana asifiwe. Sikiliza. Tuko hapa unanisikiliza kwa makini. Na mimi Roho Mtakatifu anihimiza kabisa nishindilie hapo hapo. Kuna watu mmedanganyika sana, mnaona kuweka ibada za mitaani ya kuwa ni kupoteza muda. Nisikilize, wajinga ndio waliwao. Unaposikia neno la Bwana lazima ukimbie mahali hapo. Wengine wako kwenye mabodaboda huko wanakukuruka, hata hawajui kinachoendelea ni nini katika ulimwengu wa roho. Wengine wako kwenye maduka yao, lakini Mahene, biashara yangu nimesitisha kwa ajili ya utukufu wa Bwana, maana vyote vinatoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie ukikubaliwa, jikubali. Haleluya. Watu wa kituo cha uzima tuko pamoja, tuko pamoja. Kama tuko pamoja, nisikie makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Mwokozi. Simama kwa miguu yako. Oh Yesu. Walifurahi, lakini pia walisafiri salama wakarudi salama. Na sisi tumepata kitu cha ziada. Tumshukuru Mungu kwa yote yaliyofanyika. Lakini pia tumuombe Mungu yote ambayo yalitamkwa na watumishi wa Mungu Yaliyotamkwa na watu wa kimataifa yakafanyike kuwa halisi, tuyaone majibu. Oh, Mungu ni mwaminifu mno, akajidhihirishe katika yote maombi yaliyoombwa na watu wote walioomba wa kimataifa. Tumuone Mungu katika yote, maana ndiye yote. Haleluya. Wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya yote, wala wewe, wewe ni bora kuliko wa thamani Bwana. Oh, Yesu wa thamani wewe. Hebu nyosha mikono yako juu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Tamani kumwomba Mungu wetu jioni ya leo. Wa thamani zaidi ya wewe, wala wewe ni bora kuliko wa thamani Bwana. Haleluya, Yesu wa thamani wewe. Haleluya, Yesu wa thamani Bwana. Baba yangu zaidi ya wewe, wewe ni bora kuliko wa thamani Bwana.